Kwa majina anaitwa Salim Bando, ni mfanyabiashara wa Kariakoo. Jana tumefurahi tena kwa taifa na wafanyabiashara, hususani kuona mkataba wa bandari sasa umekwenda kuwa na ukomo na kila baada ya miaka 5 utakuwa unafanyiwa checking. Kwa hiyo tumefarijika sana. Sasa tunakwenda kuona bandari yetu ikiwa na maboresho makubwa na mazuri, na ni hatua nzuri sana kwa mama, tunampongeza, tuko nyuma yake kwa utendaji huu wa kazi na timu yake yote kwa kuweza kukaa kusikiliza maoni ya watu ambao walikuwa wanasema mkataba wa maisha wa maisha. Sasa mama alikaa kimya muda mrefu, lakini tumeona jana ametoka na kutueleza Watanzania kuwa mkataba haukuwa wa maisha. Sasa una vipindi vya miaka 30 na huo ukaguzi wa kila baada ya miaka 5. Kwa hilo tunamshukuru sana mama. Sasa biashara zetu zinakwenda kuwa vizuri sokoni, soko lita balance. Maana mwanzo ulikuwa unaweza ukaleta kitu wewe ukauza bei kubwa, mwenzako akaleta hicho hicho akauza bei ndogo kwa ajili ya forodha pale hapakuwa pamekaa level. Swala la pili, tunamshukuru mama kwa kutuacha Kariakoo kufanya biashara huru. TRA sasa wako maofisini na sisi tuko sokoni. Tunashukuru data za serikali kwa ukusanyaji kodi mwezi uliopita kiwango cha ukusanyaji kimeongezeka. Kwa hiyo na sisi tunahamasishana, tunajitambua, tunalipa kodi vizuri.
Kwanza kabisa naanza kumpongeza Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jambo lile alilolifanya jana. Sisi kama wafanyabiashara ndo watu namba moja ambao tulikuwa tunakutana na changamoto na tulikuwa waathirika namba moja wa kuhusiana na mfumo ambao ulikuwa pale bandarini, kuna ucheleweshaji wa mzigo. Lakini kupitia huu uwekezaji ambao umefanyika, tunaamini kama wafanyabiashara itaenda kututolea usumbufu mkubwa sana. Jambo lingine la pili, napenda sana kumpongeza rais wetu pia. Sisi wafanyabiashara Kariakoo, lakini nchi nzima kwa sasa tumetoka kwenye ule usumbufu, tumetoka kwenye ule mchaka mchaka wa kuwakimbiza wateja wetu wa kigeni, lakini pia hii mchaka mchaka ambao unatuathiri wafanyabiashara mpaka tunajiona kama hatuna haki ya kufanya biashara. Sasa tumetoka, tunafanya biashara kwa uhuru, hakuna changamoto yoyote. Kwa hiyo tunafanya biashara kwa uhuru kabisa. Lakini pia ninaomba jambo moja kwa rais wetu. Kuna jambo ambalo lipo, tulishawasilisha kero zetu na mapendekezo yetu kwa waziri mkuu, yote ambayo yanafanya wafanyabiashara tupitie mazingira magumu, lakini pia changamoto nyingi ambazo zinatusumbua kwenye soko letu na kwenye nchi yetu. Tulitoa mapendekezo, tulitoa nini kifanyike, lakini pia tulitoa mwongozo ni namna gani serikali yetu iende kukusanya kodi. Kwa hiyo tunachokiomba ni jambo moja, waende wakapitie zile nyaraka zote, waone ni yapi ambayo yanaenda kuwa na maslahi kwa wafanyabiashara, lakini maslahi kwa serikali yetu, ili tuweze kuenda kwa pamoja. Sisi wafanyabiashara tunahitaji tujenge nchi yetu Tanzania kwa pamoja, ili uchumi wa taifa letu uwe bora kama tunavyoyaona mataifa mengine ambayo huwa tunayatembelea, tunatamani kuwe kama kule. Kuna wanasiasa na wanaharakati. Kuna muda wanakuwa wanasaidia pale ambapo labda kuna makosa madogo yamefanyika, yao ya kimkataba au ya kiuendeshaji wa serikali au mifumo fulani. Kazi yao kubwa ni kushauri. Kukiwa kuna jambo halijakaa sawa, naomba waelekeze nguvu kubwa kwenye kushauri, lakini wasielekeze nguvu kubwa sana kwenye kukosoa. Unajua, mtu anayeshauri anahitaji mabadiliko, lakini mtu anayekosoa, mara nyingi hao ni wanasiasa, wanahitaji watengeneze mitaji ya kisiasa, lakini mshauri anahitaji yafanyike mabadiliko kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Kwa hiyo niwaombe wanasiasa, lakini na baadhi ya wanaharakati, tukipata nafasi za kuongea na vyombo vya habari, tuelekeze nguvu kubwa kwenye kushauri, ili walau hata wale ambao wako kwenye mamlaka wasikilize ushauri. Lakini nguvu kubwa na sauti kubwa tunazozitumia kwenye ukosoaji hazileti mabadiliko yoyote kwenye nchi yetu, ila ushauri. Naamini hata viongozi wetu tukiwashauri, mabadiliko ya ushauri yanafanyika kwa haraka sana, lakini mabadiliko ya ukosoaji kwa wanasiasa wetu na wanaharakati wetu muda mwingine hayaleti tija kwa nchi, wanatengeneza tu mitaji ya kisiasa kwenye ukosoaji. Asante.
Kwa majina anaitwa Focus Mushi, ni mfanyabiashara wa Kariakoo. Kwa kweli, cha kwanza nimpongeze rais wetu Mama Samia. Mama Samia jamani, amekuja kutukomboa wafanyabiashara Kariakoo, kwa sababu tangu mama ameshika urais ni kwamba vichwa vya wafanyabiashara vimepoa sasa. Sasa hivi tunafikiria kupambana na kulipa kodi kwa wakati bila kubuguziwa, na ile kero ya kubuguziwa, watu wa TRA wanaingia madukani kila saa, yani badala ya kuuza unaletewa Watu unatembea unakuta wamebeba madokumenti, wanapita duka hadi duka, kero kero. Sasa zile kero zimeshaisha. Sasa hivi ni kupambana na kulipa kodi kwa wakati, kulipa bila kufuosiwa. Unaenda mwenyewe ofisini TRA unalipa kodi yako, unarudi kufanya biashara kwa kutulia. Na kwa upande wa bandari, jana mama kusema ukweli ametusaidia sana na ule mkataba ameuweka vizuri. Kwa hiyo cha msingi tupambane na mama ili tuweze kumpitisha aweze kutuongoza, ikiwezekana apitishwe moja kwa moja atuongoze, kwa sababu mama ana huruma. Mama ana huruma. Mama kwanza kwa mtoto hawezi kumsaliti. Kwa hiyo hao wanaosema sijui kusaliti kusaliti, au watafute staili yote ya kuongea, lakini sio swala la kusema mama anapotosha bandari. Bandari ni kwamba ni ya kwetu sote na ni ya wananchi. Kwa hiyo mama hawezi kusaliti wananchi. Kikubwa tumsapoti wafanyabiashara wote, sio wa Kariakoo tu, wafanya nchi nzima, nchi nzima, kwa sababu hii bandari ndio inalisha nchi nzima. Kwa hiyo inatakiwa mama, kitu alichokifanya hapo bandarini ni kitu ambacho kinasaidia Watanzania wote, na amesharekebisha ile mikataba ambayo watu walikuwa wanasema ni miaka sijui 100 sijui miaka 80, hiyo imeshaisha. Sasa hivi ameshaishusha, imesharekebishwa mikataba. Kwa hiyo cha msingi tusubiri mama atuletee maziwa tunyonye tu, tule tule tushibe. Asanteni sana jamani.
Majina naitwa Paulo Frank Nduta, ni mfanyabiashara hapa Kariakoo. Jana nchi yetu imeandika historia kwa kuingia mkataba ili kuboresha utendaji kazi wa bandari zetu. Kiukweli sisi kama wafanyabiashara ilikuwa tunakosa pa kulilia. Unapoagiza mzigo, badala ya kufika ndani ya muda unafika kwa kuchelewa, lakini unapoona serikali imeamua kuboresha mazingira ya ufanyaji biashara kwa maana ya mizigo yetu ifike kwa wakati, kweli pongezi nyingi sana ziende kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini cha pili, Mama Samia ameonyesha ukomavu mkubwa, watu wametoa maoni kwa uhuru, wameongea yao pamoja na upotoshaji wao mkubwa. Yeye amesimama kama kiongozi, hakuhangaika kujibishana nao, amekuja amechukua yale maoni yao mazuri na yale maovu kaachana nayo huko, kaja na mkataba ulionyooka, na kweli hatuna namna zaidi ya kumpongeza. Matarajio makubwa ni kwanza, Tanzania itapiga hatua kiuchumi. Unapokuwa na bandari ambayo iko active, mzigo unachukuliwa labda China au Dubai au popote, unafika ndani ya muda. Maana yake tutafanya biashara kwa haraka zaidi, taifa litapata, Watanzania watainua vipato vyao, hivyo umaskini utaendelea kuupiga. Kwanza kama kuna mtu anasema wafanyabiashara walikuwa hataki mkataba, ni maneno yake na sio mfanyabiashara. Sisi wafanyabiashara tunataka mzigo tukiagiza China ufike ndani ya muda mwafaka, lakini inapotokea kwamba umeagiza mashati ya shule yanachelewa, yanafika labda mwezi wa 4, wakati badala ya kufika mwezi wa 11, unakuwa umeshapoteza biashara tayari. Lakini mama amerahisisha, ameamua kutukomboa kama wafanyabiashara, ameamua kukomboa mitaji yetu, tufanye biashara kwa wakati. Unajua biashara ni muda, lazima mzigo ufike kwa wakati uuze. Saa nyingine mizigo mingine ni ya season. Kwa hiyo sisi kama wafanyabiashara, swala hili lina tija kubwa sana.
Kwa majina naitwa Honest Kalisti Hubert, ni mfanyabiashara wa Kariakoo. Kwanza furahi nimpongeze Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mkataba ambao ulikuwa unaleta kelele sana. Nimshukuru na kumpongeza Rais kwa jinsi alivyosikia usikivu wetu wa wafanyabiashara Kariakoo, na ili tuweze kupata mizigo yetu tunapoagiza nje iweze kufika kwa wakati. Hilo nalo sisi kama wafanyabiashara Kariakoo tumemshukuru sana Rais. Na la pili, ningemwomba Rais ili aweze kuwasiliana na waziri wa viwanda na biashara ili aweze kutupatia changamoto nani kuhusu mabalozi wa nchi wanazotuzunguka ambao tunazoagiza mizigo, ili tuweze mizigo yetu tunapoagiza iweze kufika kwa wakati, kwa sababu swala la bandari limeshatulia. Tulikuwa tunapitia changamoto ambayo ni ngumu sana. Tulikuwa tukiagiza mizigo nje, unaweza ukakaa hapo bandarini almost mwezi mmoja ndio unakuja kupata mzigo wako, unakuta mzigo ndani umeshaharibika na nini, lakini huyu nani imeshakuja mkataba kuja kusainiwa. Nadhani changamoto hiyo itakuwa imeisha, hiyo ya kuagiza mzigo na kukaa muda mrefu hapo bandarini.